Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la mtoto mchanga kukosa choo. Tatizo hili linasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, tumeeleza kila kitu kuhusiana na chanzo au sababu za mtoto mchanga kukosa choo. Kama huoni mtoto wako akijisaidia kabisa, zipo sababu mbalimbali ambazo zinachangia tatizo hili. Sababu zingine ni za kawaida na sababu zingine ni tatizo la kiafya ambalo linahitaji tiba. Sasa tuzungumzie sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikachangia mtoto mchanga kukosa choo. Baada ya mtoto kuzaliwa, huanza kunyonya maziwa ya mama yake, na baada ya muda huanza kujisaidia haja ndogo na haja kubwa. Lakini kukaa kwa muda mrefu bila mtoto kupata choo huweza kuleta mashaka hata kwa mama wa mtoto pia. Swala la mtoto kukosa choo kwa muda mrefu huweza kusababisha mtoto kulialia mara kwa mara, mtoto kupata maumivu ya tumbo, tumbo kujaa gesi na kadhalika. Chanzo cha tatizo la kukosa choo kwa mtoto ni nini? Wengine tatizo la kukosa choo kabisa huanza na haja kubwa kuwa ngumu sana wakati wa kujisaidia. Hapa ninazungumzia tatizo la constipation, kujisaidia kinyesi kama cha mbuzi, na baadaye hali ya kukosa choo kabisa hujitokeza. Watoto wadogo sana huweza kupatwa na shida hii. Watoto ambao ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 pia huweza kusumbuliwa mara kwa mara na shida hii. Maziwa ya mama yana virutubisho vingi zaidi, hali ambayo huweza kupelekea muda mwingine mwili wa mtoto kufyonza kila kitu na kuacha kiasi kidogo sana kupita kwenye mfumo wa umeng'enyaji chakula. Hii pia huweza kusababisha mtoto wako kukosa choo. Pia wakati mwingine hunyonyeshi mtoto vizuri akashiba, hawezi kujisaidia maana hana kitu cha kutoa nje. Lakini pia wakati mwingine inaweza kuwa ni tatizo kubwa kama kuziba njia ya haja kubwa, ambayo hii huweza kutokea toka mtoto anazaliwa hapati choo, na huweza kuambatana na tatizo la mtoto kuvimba tumbo na kadhalika. Sasa tuangalie vizuri sababu hizi ambazo zinaweza zikasababisha mtoto mchanga kukosa choo. Mtoto mchanga kuto kujisaidia inaweza kutokea kutokana na sababu kadhaa. Zipo sababu za kawaida kabisa, ila wakati mwingine sababu za kiafya ambazo sababu hizo zinahitaji msaada. Sababu za kawaida. Sababu hizi hazihitaji wewe kuchukua hatua yoyote, na sababu hizo tunaweza tukazigawanya kwenye makundi mbalimbali, ila kwa ujumla nimetaja sababu hizo katika video hii ambazo zitakusaidia kujua. Namba 1, tunazungumzia unyonyeshaji kwa mtoto. Ni kawaida kwa watoto wanaonyonyeshwa kukaa kwa siku kadhaa bila kupata choo kwa sababu maziwa ya mama humeng'enywa kwa urahisi na kwa kiwango kikubwa, hali ambayo hupelekea kinachobaki kama uchafu kuwa ni kidogo sana. Maziwa ya mama kama nilivyosema hapo mwanzo yana virutubisho zaidi, ni so nutritious, hali ambayo huweza kupelekea muda mwingine mwili wa mtoto kufyonza kila kitu na kuacha kiasi kidogo sana kupita kwenye mfumo wa umeng'enyaji chakula. Hali hii huweza kusababisha mtoto wako kukosa choo. Sababu nyingine tunazungumzia hatua za ukuaji kwa mtoto, developmental stage. Mifumo ya mmeng'enyo wa chakula kwa watoto wachanga inakuwa bado na wakati mwingine haijakomaa bado. Hali hii inaweza kusababisha kutokuwa na mfululizo unaoeleweka wa mtoto kujisaidia haja kubwa kila siku. Kwa hiyo pia hatua ya ukuaji ambapo tunazungumzia mfumo kutokukomaa inaweza ikachangia pia hali hii ya mtoto mdogo au mtoto mchanga kukosa choo. Sababu za kiafya. Sababu hizi ambazo tutazitaja huashiria hali isiyo ya kawaida na wakati mwingine huhitaji matibabu kwa mtoto. Sababu hizo ni zipi? Tuangalie baadhi ya sababu hizo. Sababu ya kwanza, tatizo la mtoto kupata choo kigumu au constipation. Hali hii ni nadra kutokea kwa watoto wachanga, lakini inawezekana, na haswa kwa watoto wanaolishwa maziwa ya kopo. Vinyesi vyao vinaweza kuwa vigumu, vikavu sana, au hata kuwa vigumu kinyesi kupita pia. Hali hii inaweza kusababisha mtoto kutokujisaidia mara kwa mara. Tatizo la maji ya mwili kupungua, hapa nazungumzia dehydration. Kwa mtoto mwenye hali hii ya hatari, anaweza asipate choo mara kwa mara, pamoja na dalili zingine kama vile kutokukojoa mara kwa mara, mdomo kukauka sana na kadhalika. Tatizo la ulaji, hapa nazungumzia feeding issues. Mtoto mchanga kukosa choo inaweza kuwa kutokana na kutokunyonyeshwa vizuri akashiba au kutokula vizuri akashiba. Hivyo basi, endapo mtoto wako hali akashiba, mbali na kukosa virutubisho vingine muhimu mwilini, anaweza kupata tatizo hili la kukosa choo pia. Kwa hiyo, tatizo la ulaji au feeding issues inaweza pia kuwa sababu. Sababu nyingine ni tatizo la mzio au milk allergy or intolerance. Mzio wa protini ya maziwa ya ng'ombe, maziwa ya kopo au kupitia maziwa ya mama unaweza kusababisha matatizo ya usagaji chakula, ikiwa ni pamoja na tatizo hili la mtoto mchanga kukosa choo. Kwa hiyo tatizo hili pia la mzio huweza kuwa sababu ambayo inachangia hali hii. Namba 5 ni tatizo la kuziba kwa njia ya haja kubwa. Tunazungumzia blocked anus au imperforated anus. Wakati mwingine mtoto kukosa choo huweza kuwa kutokana na sababu ya njia ya haja kubwa kuziba. Hali hii ni nadra kutokea, lakini ni hatari na huweza kutokea ikiwa njia ya haja kubwa haijaundwa vizuri wakati wa ukuaji wa mtoto tumboni. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikasababisha tatizo hili la mtoto mchanga kukosa choo. Hakikisha unatafuta msaada wa kitaalamu ikiwa mtoto wako ana viashiria hivi. Kwanza, mtoto wako kakosa choo zaidi ya siku 7 na anaonekana kabisa hayuko sawa. Mtoto anaonyesha dalili za tumbo kuuma. Mtoto anatapika sana, hasa matapishi ambayo ni ya kijani au yana rangi ya njano. Mtoto anajisaidia damu au kinyesi kilichochanganyika na damu na kadhalika. Viashiria hivi vinaweza kuwa sio vizuri sana kwa mtoto wako. Hivyo hakikisha mtoto huyu anapata msaada wa haraka ikiwa ana shida hii. Lakini ziko pia njia ambazo tunaweza tukakutajia ambazo ni muhimu kuzingatia zitakazomsaidia mtoto kupata choo. Zipo njia mbalimbali ambazo hutumika pia kusaidia kutatua tatizo hili kulingana na umri wa mtoto wako. Mfano, kwa watoto ambao tayari wanakula vyakula vingine tofauti na maziwa ya mama pekee, hushauriwa kupewa matunda ambayo yana nyuzinyuzi kama vile maembe, machungwa na matunda yenye kiwango kikubwa cha maji kama tikiti maji na kadhalika. Watoto kunywa kiwango kikubwa cha maji kwa siku. Watoto kuepuka kubana kinyesi kila mara wanapohisi haja kubwa. Lakini pia kuna njia mbalimbali zingine kama vile masaji na kadhalika ambazo kuweza kumsaidia mtoto akakaa sawa. Je, mtoto wako ana tatizo hili na bado hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika, umejua sababu, vyanzo vinavyosababisha tatizo hili la mtoto mchanga kukosa choo. Lakini nikukumbushe pia, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa.
Tunakukaribisha tena. Asante.